ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkamu Janaiz, tukiwa katika sehemu za mwisho katika mambo bid'ul janaiz, mazushi yaliyozuliwa katika mazishi. Katika sehemu hii tumefika katika sahifa nambari 264 na tulimalizikia kwenye nukta nambari 203 katika maneno yasemayo an yuqala lilmayiti au alghaibi min alawliyai wasalihin. Uzushi mwingine ni kusemwa kwa maiti au aliye mbali japokuwa yuko hai, min alambiyai, katika mitume, wasalihin, na watu wema, kusema mtu pale alipo, ud'u llaha, muombe Mwenyezi Mungu huko uliko, au isalillaha taala, au muulize, mtake haja Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasimama mtu pale pake alipo, anamwita kama ni mtume au anamwita kama ni walii, au kuwaomba maiti mbalimbali katika jambo hilo. Muombe Mwenyezi Mungu, simama huko uliko, hali zimekuwa mbaya, mambo yameharibika. Uzushi wa mambo haya yametajwa kwenye kitabu Al-Qaida katika sahifa ya 124 na vile vile kwenye kitabu Ziyarat al-Quburi lahu, na vile vile kwenye kitabu Ar-Raddu ala al-Bakri, marejezo ya kumrejesha huyu al-Bakri. Tunaondokea inshallah leo katika nukta nambari 204 katika jumla ya mambo yaliyozuliwa katika suala zima la mazishi, basi vile vile imezuliwa al-istighathatu, kuomba nusra, kuomba uokofu, yani mtu kuokoka au kusaidiwa, kunusuriwa, bil mayiti, nusra hiyo aipate kwa sababu ya maiti, minhum, miongoni mwa hao manabii au watu wema, kakaulihim, kama vile tamko lao wanavyolitumia, ya sayyidi fulanu, ewe bwana wangu fulani, anamtaja kwa jina bwana wake, aghithni, niokoe mimi, ninusuru mimi hapa nilipo, au unsurni, ninusuru mimi, ala adui, dhidi ya adui yangu. Uzushi huu umetajwa kwenye kitabu Al-Qaida sahifa ya 14 na ya 17 na 124, na vile vile kwenye kitabu Ar-Raddu ala al-Bakri, marejezo juu ya huyu al-Bakri. Alisema maneno mengi sana huyu Katika kutetea ibada za kuabudia makaburi na kuabudia maiti. Basi watu wameandika vitabu kumrejesha nyuma, kumjibu. Katika Aradu al-Bakari kwenye sahifa 30, 31, 38 na 56 na 144 habari kama hizo zimekuja, na vile vile kwenye kitabu As-Sunan kwenye sahifa 124. Sasa tuangalie mtu kumuita maiti au kumuita yoyote yule, kisha akataka kuomba nusra dhidi ya adui yake. Kwa hakika hadha huwa du'a, hii inaambiwa ni dua akaomba, na inakuwa ni uzushi bali ni ushirikina, kwa sababu hii ni dua ameomba, amemwita ya sayyidi aghithni, ya sayyidi unsurni ala adui. Hii katika dini, katika fani ya tauhidi inaitwa ni dua, ameomba dua. Waduau huwa al-ibada, na dua ndio ibada yenyewe. Hayo ni maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, ad-du'a huwa al-ibada. Na pia akasema Mtume katika maneno mengine, ad-du'a mukhul ibada, dua ni kama ubongo wa ibada. Ibada kama haina dua, basi imekuwa kama ni mwili uliokosa ubongo, na mwili wa binadamu kama hauna ubongo, binadamu huyo anakuwa misili yake kama mnazi, kama mgomba, kama mnyama. Hamna ubongo, hamna utu, hamna binadamu tena, hamna hisia tena, hajui. Anaweza akala choo chake mwenyewe kwa sababu bongo halifanyi kazi. Kwa hivyo hapa inakuwa ni kuomba ya sayyidi. Maombi kama haya, hii ni dua. Waduau huwa al-ibada, na dua ndo ibada yenyewe. Wal ibadatu, na hiyo ibada, la yastahiqu li ahadin ayan kana, haimstahiki yoyote kufanyiwa tena yoyote awaye, walau kana nabiyan, hata kama awe mtume wa Mungu, na mtume wenyewe awe katika khairu khalqillahi, bora ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, kama vile alivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafai kuombwa dua yeye, badili yake ametaka yeye mwenyewe kwa Waislamu aombewe kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo aliposema kumwambia Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wakati anamuaga na kwenda Makka kufanya ibada ya hija, naye mtume yuko Madina, basi mtume alimwambia Sayyidina Umar, la tansana ya ukhayya min duaik, usitusahau ewe ndugu yetu wa kidini katika dua zako, na mimi nitie vile vile. Unapofika katika mahala mtukufu kama umekabili Baitillahi alharam, au uko katika viwanja vya Arafatin, au umesimama kwenye Mash'ari alharam, au uko katika mlima mmojawapo miongoni mwa milima miwili As-Safa na Marwa, wakati umekabili Kaaba, humo ni mahala mwa kuomba Mwenyezi Mungu sana na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Usinisahau au usitusahau Waislamu sote katika dua zako. Mtume atakaombewe, na kama alivyowataka Waislamu wote pale alipotwambia, mtapomsikia muadhini na adhini, faqulu mithla ma yaqulu almuadhin, semeni kama anavyosema muadhini, kalimatan kalima, neno kwa neno. Mnasema polepole, siwa alhayya ala taini, isipokuwa katika hayya ala mbili nyinyi msiseme vile vile hayya ala sala. Yekisha kweteni, njoni kwenye sala na njoni kwenye jambo la kufanikiwa, hayya ala alfalah. Nyinyi mtajibu la haula, hakuna hila ya kuepukana na jambo, wala quwwata, wala nguvu ya kufanya jambo, illa billahi, isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Mkishamaliza kumwitikia muadhin neno kwa neno, isipokuwa kwenye hayya ala mbili, thumma sallu alayya, Kisha ni vyema kabisa kama mtamtakia kwa Mwenyezi Mungu rehma, msalie mimi kama unavyosalia kwenye tahiyatu vile kwa ukamilifu. Kisha Mtume akasema thumma ud'u Allah li alwasila, kisha niombeeni kwa Mwenyezi Mungu niipate daraja ya wasila. Daraja ya wasila peponi ni daraja ya juu kabisa. Anasema ya kwamba daraja hiyo ataipata mja mmoja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna, na nataraji kwa nitakuwa mimi. Lakini toeni mchango wenu Waislamu, muiombe daraja hiyo kwangu mimi. Mtume anataka kwa Waislamu aombewe, kwa sababu yeye hakuhusika na kuombwa. Yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu wala si sehemu yoyote katika sehemu ya uungu. Hana uwezo wowote wa kumpa mtu jambo katika mambo ambayo anayafanya Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Bali hata aliposhikiliwa aseme kiyama kitasimama lini, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mamlaka hayo. Alimwambia qul, waambie Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, hakika ujuzi wa ilmu ya saa ya kiyama uko kwa Mola wangu, sio mimi, sijui kitu mimi. Kwa hivyo hii kusema ya sayyidi aghithni, ya sayyidi unsurni ala adui, hii moja kwa moja ni maombi, ni dua, unamuomba mtu na humwombe Mwenyezi Mungu tena hapo sasa. Na dua ndio ibada kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitukufu, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nami nitakujibuni. Waacheni watu hawafai kuomba. Jambo la kuomba niombeni mimi, astajib lakum, nami nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi katika jambo la kuniomba mimi wakaacha wakaomba vinginevyo, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Jambo la ibada la yastahiqu li ahadin, halimstahiki yoyote, ayan kana, yoyote atakayekuwa, walau kana nabiyan, hafai kuombwa. Misdaqu dhalika, usadikisho wa hayo, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Kahfi, katika surati al-Kahfi kwenye aya ya mwisho nambari 110, Mwenyezi Mungu anasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Qul, Muhammad sema, fahamisha umma kwa kujua Mwenyezi Mungu kwenye elimu yake kwamba watatokezea baadhi ya viumbe watakuwa na macho Mwenyezi Mungu, wataomba binadamu wenzao kama vile mitume. Basi Muhammad tangaza na mapema, utangazie umma, waambie innama ana basharun, hakika si vingine isipokuwa mimi ni kiumbe binadamu, mithlukum, tena ndio mfano wenu nyinyi, tumefanana. Mama yake mtume kachukuliwa mimba kama anavyochukuliwa binadamu mwingine. Mama yake mtume kaolewa, kwa hivyo ana baba na ana mama, na amezaliwa, amekuja duniani katika njia wanayokuja binadamu kikawaida. Hata ule muujiza wa kuja duniani Nabii Isa, yeye Muhammadi hakuwa nao. Nabii Isa kaja duniani kwa mama peke yake bila ya baba. Na hata kama kaja kiumbe namna kama hiyo, basi bado haikuwa ni hoja kwamba awe tofauti na viumbe wengine kwa kustahili kuabudiwa, bado kabisa. Kwa hoja ya kuja kimeujiza, hata Adamu vile vile amekuja kimeujiza, hakukuwa na mwanamke wala mwanamume wakati huo, kwa maana hakukuwa na baba wala mama. Kwa maana hiyo hakukuwa na tumbo la kukaa tumboni yeye miezi 9, hakukuwa na kitu kama hicho, bali amri ya Mwenyezi Mungu tu, kun fayakun. Na Mwenyezi Mungu akathibitisha ya kwamba hamna haja ya kumchukua kiumbe huyo Nabii Isa mkamwabudia, kwa sababu inna mathala Isa inda Allahi, hakika mfano wa Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu kama mathali Adam, ni kama mfano Adam.
Adam ana mfano gani? Mfano wa Adam kuumbwa kwake, khalaqahu min turabin, Mwenyezi Mungu ameumba kwa udongo. Thumma qala lahu, kisha akasema Mwenyezi Mungu kwa kiumbe hicho, kun, kuwa, fayakun, basi akawa. Na Isa ndio vile vile, kuwa na akawa. Kwa nini pasistaajabiwe kwa Nabii Adam akaabudiwa, akaombwa, akaitwa? Kwa nini anastaajabiwa huyu na ilhali ya kwamba angalau mama anaye? Tukija kwa Nabii Muhammad ndio kabisa, innama ana basharun mithlukum. Tangaza Muhammad, waambie watu ya kwamba mimi ni kiumbe binadamu mfano wenu nyinyi. Kama kuna jambo nimezidi mimi kuliko nyinyi, yuha ilayya, panafunuliwa kwangu mimi maneno ya siri ambapo nyinyi hamyapati. Na hayo maneno ya siri mnaoambiwa, naambiwa annama ilahukum, hakika muabudiwa wenu kuabudia. Na miongoni mwa ibada addua huwa la ibada. Yuha ilayya annama ilahukum, ya kwamba muabudiwa wenu ilahun wahidun, ni muabudiwa mmoja tu peke yake, hakuna mwingine wa pili yake. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi yoyote mwenye kutaraji mkutano na Mola wake, kwamba anaamini kwenye moyo wake kwa siku nitakutana naye Mola wangu na atanihesabu, ataniuliza niliyoyafanya, atataka kujua ibada zangu na maombi yangu nimefanya kwa nani, nimemwomba nani, nimemwabudia nani. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi kwa yoyote anayetaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan saliha, kama kweli kwenye moyo wake kuna imani hiyo, basi na afanye kitendo chema. Kitendo chema kimetokana lazima na Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, ndio chema. Hapo kutoka kwa pahala hapo, basi imekuwa si chema, atamtafuta kumlipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake hawajui jambo hilo. Falyamal amalan saliha, na afanye kitendo chema. Tena wakati anafanya hicho kitendo chema kilichotokana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala yushrik, atahadhari asiyakashirikisha, biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahada, kwa yoyote yule. Ahadan hakadha bitanwin nakira, asishirikishe kwa ibada ya Mola wake kwa yoyote. Hapo ahadan anaingia mpaka Nabii Muhammad, yumo katika ahada min jumlati wahidin, ni katika jumla ya wale ambao ni mmoja miongoni mwa hawafai kuabudiwa. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Haya maneno Mtume kaambiwa tangaza, kuli, ni amri Mwenyezi Mungu, sema hivyo. Ni aya 110 katika sura Al-Kahfi, aya ya mwisho yani. Aya nyingine kauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wanaona kama wanaonewa wakiambiwa watu kwamba hiyo ni shirki, hiyo ni shirki, jambo la kumwita binadamu mwenzako, jambo la kukosolewa Muislamu katika kumwabudu mtume wa Mungu, anaona kama kwamba anaonewa, kwamba kama itakuwaje mtu asimwabudu mtume, itakuwaje asimwite mtu mtume wa Mungu na akamtaka haja. Jambo hili limekuwa ni zito na ni gumu kwa watu wengi. Huyu mtume ndo alioambiwa atangaze, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Na katika aya nyingine kwenye suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema fa'lam, jua kwanza kabla hujafanya chochote binadamu, soma kwanza ilmu ya tauhidi itakayokuonyesha nani kuabudia, nani hasa kuabudiwa. Fa'lam, basi jua, annahu, ya kwamba hilo jambo ulijua mapema, au utakuja kupoteza umri wako wote uliopewa na Mwenyezi Mungu katika jambo la kuabudia wasiostahiki kuabudiwa. Fa'lam, jua mwanzo kabisa katika juhudi yako yote ya kutafuta ilmu, jua jambo hili mwanzo kabisa, kabla hujaanza kusali, jijue jambo hili. Annahu la ilaha, ya kwamba hakuna muabudiwa illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah.
Hilo jambo ulielewe vizuri kabla hujasimama kusema Allahu Akbar, manake utaja kusema jambo hilo, kumbe una vitu vingine kwenye moyo wako. Unasema tu inakutoka tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wala hujui unasema nini. Ukiondoka pale kuna mzimu, ukiondoka pale kuna mwanzi, ukiondoka pale kuna karatasi, ukiondoka pale kuna kisiki. Anaambiwa mtu kisiki hichi kimetoka kaburini, hichi kakiweke wewe, kitupe tu ndani mwako hichi, tuone aingie mtu. Halafu mtu anakwenda kuitakidi, anaamini hivyo na anakwambia, anajisifu hivyo, anaambiwa nimepewa chuma, siki limechimbwa kaburini. Ndio nini kuchimba siki kaburini? Haya, hapo ulipoliweka siki hilo linaweza kujisogeza mvua inaponyesha kwamba litaharibika. Jua linapolitokea siki hilo linaweza kukaa upande kidogo. Siki hilo linaweza kujisogezea kheri lenyewe au kujiondoshia shari. Wachilia mbali kumfanyia mtu kinga, ulinzi, kumpatia mali, kumpatia nini, wachilia mbali kwa mtu mwingine, lenyewe. Ndiyo maana fa'lam, tambua mwanzo kabisa, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna alilahu. Alilahu bimaana almabud, mwabudiwa. Alilahu, hakuna mwabudiwa yoyote illa Allahu, isipokuwa mwabudiwa ni mmoja tu peke yake, Mwenyezi Mungu. Tena baada ya kuwatambua hayo, utaendelea na ibada nyingine. Kwa mfano, wastaghfir lidhambika, utataka msamaha tena kwa dhambi zako baada ya kuyatambua hayo, nani wa kuabudiwa tena. Sasa anza kutaka msamaha, na itabidi wakati huo unamtaka msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Hutokwenda kwa padri wala kwa mchungaji wala kwa nani kumwambia kwamba nimekuja mbele yako kuungama dhambi zangu na hivi nisamehe na hivi na hivi. Ukishasoma tauhidi ukamjua nani mwabudiwa, hutowahi tena wala hutokubali tena kumwendea binadamu mwenzako ukamtajia dhambi zako na ukamtaka kusamehe yeye. Ila tunapokuja kwenye haki al-adamii, hiyo ni jambo jingine kabisa, wala haliwezi kuchanganywa hilo na jambo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa haki ya mwanadamu unapomdhulumu, unapomsengenya, unapomzulia uongo, unapomnyang'anya, alimradi lazima kusamehe yeye, au siku ya Kiyama utatoa thawabu zako kumlipa yeye. Kilipo lazima utakifanya. Unapofanya dhulma kwa binadamu, basi Mwenyezi Mungu amesema la, mwendee mwenyewe, mtake radhi mwenyewe, akikusamehe yeye ndio Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hapa sio kwa maana yule mdhulumu ni Mungu unamwomba msamaha kama unamwabudia, la, lile jambo ni katika haki ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu amempa haki mwenye kudhulumiwa, yeye ndiye mwenye kutoa msamaha. La hakusamehe, basi akhira aliyedhulumu ni kwamba anakwenda kutoa thawabu zake. Sasa ndio Mtume akasema, ataduruna man muflisa, mnamjua nani kaliyefilisika? Walisema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika miongoni mwetu, man la dirhama lahu wala mata'un, ni yule ambaye hana pesa dirham wala matumizi duniani, kafilisika hana kitu. Mtume akamwambia, la, huko siko nilikokusudia mimi aliyefilisika. Aliyefilisika ni yule ambaye amekwenda kwa Mola wake akiwa na mambo mema mengi kafanya, qad salla wa zakka wa hajja wa sama, lakini kafika kwa Mola wake wakad shatama hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha, amemwaga damu ya huyu, kala mali ya huyu, na kamtukana huyu, na kamfanyia mwingine dhulma hii. Basi siku ya Kiyama wataambiwa wote waliowadhulumu wale, mpe uliyemdhulumu haki yake, atakuwa akitoa thawabu zake, na zikimalizika mizigo ya madhambi aliyowadhulumu atabebeshwa yeye, kisha baadaye hatima yake ni kutiwa motoni. Huyo ndio aliofilisika kwa hakika. Hiyo ni haki yake aliyodhulumiwa. Lakini katika kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha ni peke yake, hakuna nafasi iliyotolewa kwamba yuko anayeweza kusamehe dhambi za kuasiwa Mwenyezi Mungu. Sasa ni mwenyewe peke yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kutambua la ilaha illa Allah, tena hapo sasa lete ibada zako, wastaghfir lidhambika, Taka msamaha kwa dhambi zako, walilmu'minina walmu'minati, na kuwatakia na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu msamaha waumini wanaume na waumini wanawake. Kisha Mwenyezi Mungu akaimalizia aya hii kwa kusema wallahu, na Mwenyezi Mungu pekee yake ndio kuabudiwa, kwa sababu yeye ya'lamu mutaqallabakum, ndio mwenye kujua yeye mutaqallabakum, mageuko yenu, mtageukia wapi katika ardhi hii, wapi mtaelekea, wapi mtalala, wa mathwakum, na makazi yenu kaburini au peponi, ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ndio kuabudiwa na yeye ndio kuomba msamaha, kwa sababu yeye ndiye mwenye kujua mutaqallibakum wa mathwakum, mageuko yenu mtageukia wapi, na vile vile makazi yenu ya milele itakuwa wapi, anajua yeye, hakuna mwingine ajuaye. Kwa hivyo yeye ndio kuabudiwa na yeye ndiye wa kuomba msamaha. Hiyo ni aya ya 19 katika sura Muhammad. Hii ni tauhidi, na hapa ndipo pahala wanapofanyia ukaidi sana waabudiaji makaburi na wenye kuabudia maiti, bali wenye kuomba binadamu wenzi wao. Vitabu vimeandikwa hasa ili wanahimizwa watu, mwite muridi wako, wakawahingizia kina Sayyid Abdul Qadir Jilani kwamba wamesema kumwambia muridi, kwa muridi la takhafu, usiogope kitu, wewe niite mimi popote ulipo, mimi nitakusaidia. Hata kama siko duniani, wewe niite mimi jina langu. Na huko motoni, kama mtoto motoni, basi mimi ninaingiza mkono wangu tu, wataganda kwenye mkono wangu kila muridi wangu, natoa nikitia tena, nikitoa nikitia peponi, naopoa tu. Manake mambo ya mchezo na maskhara si zao kubwa. Mtu anapokuwa jambo halijamfika, hajajua bado ukweli wake, anakubali istihzai kama hizo, na anampa nafasi kiumbe wa Mwenyezi Mungu aliyekaa duniani, akawa anakwenda haja, anashikwa na njaa, analala, anasahau, anakosea, na mwisho akaondoka duniani kwa kufishwa, pumzi zake zimemalizwa, hana uhai tena. Anaitakidi kumpa madaraka katika madaraka ya Mwenyezi Mungu. Uwezo huu hanao ila Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Kwa hivyo katika uzushi uliozushwa nukta 204, al-istighathatu bilmayiti, ni kuomba nusra kwa maiti kisha kufa. Minhum, miongoni mwa hawa watu wakubwa wakubwa kama mitume na mawalii, kakaulihim, kama tamko lao waliposema, ya sayyidi, ewe bwana wangu fulani, anamwita kwa jina lake pale, ya sayyidi Abdul Qadir Jailani kwa mfano, na mwingine ya sayyidi Ali ibn Abi Talib kwa mfano. Hawa ni katika wanaoabudiwa waziwazi, na vitabu vimeandikwa. Nadi aliyan madhhar alajaibi, mwite Ali wewe mwenye kutokeza katika maajabu. Na watu wamekubali na wameacha kuabudia kwa Mwenyezi Mungu, wameacha kwa mwita Mwenyezi Mungu na waita viumbe wenzao ndani ya vitabu. Katika kitabu kilichomo Nadi Aliya ni kitabu chekundu, ndani yake mna sura Yasini, Alwaqia, Alkahfi, Almulku. Wamechagua sura katika sura munjiati zile ili kumdanganya mtu, wakazitia mle. Halafu baadaye kuna kama dhikri dhikri hivi kumtaja Mwenyezi Mungu hivi, uongo mtupu ndani yake. Mwisho kategwa mtu aingie mtegoni. Hapo tena ndio anaambiwa ashirikishe sasa kwa kutumia harfu nidai, ya fulani, ya Aliyu, ya Aliyu, huko huko uliko, adrikni, yudrikni, uniwahi katika haja zangu. Kuitwa namna kama huko anastahiki kuitwa Allahu peke yake. Qul ud'u Allaha, misdaqu dhalika qaulu Allahi ta'ala. Usadikisho hayo kwamba anafaa kuitwa hivyo Mwenyezi Mungu peke yake ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wake, qul Muhammad, waambie watu, ud'u Allaha, mwiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, ya Allah, ya Allah. Yeye mwambie adrikni, sio mtu mwingine. Qul ud'u Allaha, waambie mwiteni Mwenyezi Mungu, au ud'u Arrahman, au mwiteni kwa jina lake Arrahman, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Au yamma tad'u, lolote mtakalomwita Mwenyezi Mungu katika majina yake, falahu al-asmaul husna, yeye ana majina mazuri. Katika aya nyingine imekuja walillahi al-asmaul husna, na Mwenyezi Mungu ni mwenye majina mazuri, fad'uhu, basi mwiteni, muombeni, biha, kwa majina hayo.
Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waachilieni mbali wanaoshindana katika kumuita Mwenyezi Mungu kwa majina yake, wakatafuta watu wengine kawaita wao, sayadkhuluna jahannama, wataingia tu katika moto wa jahannam, katika hali ya dakhirina, wadhalilifu. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna, watalipwa ma kanu ya'maluna, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ud'u llaha au ud'u rrahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika. Tena wakati unapomwita Mwenyezi Mungu usipige makelele katika dua zako, sema polepole, yeye anakusikia. Aqrabu ila abdihi, Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi kwa mja wake, min hablil waridi, kuliko hata mshipa wake kuvutia pumzi. Basi Mwenyezi Mungu anamjua zaidi mja wake, kabla hujaomba anajua utaomba nini, na utaomba miaka 30 ijayo. Mwenyezi Mungu anajua sasa hivi kwamba utaomba nini baada ya miaka 30, na utafikwa na shida gani, na utamwomba nani, anajua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ayyamma tad'u falahu asmaul husna wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha, usipige makelele kwa dua zako na wala usifiche siri kabisa kabisa, ikawa hata midomo haitikisiki wala ulimi hautikisiki. Ama hapo itakuwa usema chochote bado, sheti utikisike ulimi na midomo ichezecheze, utamke maneno hasa ya kujisikia mwenyewe kwamba sasa mnasema ya Allah ya Rahman ya Rahim, useme maneno. Wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, na uweke njia kati na kati baina kupiga makelele na kukaa kimya kabisa kabisa. Basi njia kati na kati, jisikie mwenye nafsi yako unapotamka. Hiyo ndiyo hali ya ibada, hiyo ya tauhidi, kwa sababu umma mwingi wao yu'minuna billahi, wanamwamini Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini wengi katika viumbe illa wa hum mushrikun, isipokuwa utakuta wengi ni wenye kushirikisha. Hutawapata wengi. Wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru mimi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hayo mambo ya kumwita mtu binadamu mwenziwe akamuomba, kwa hakika ni katika wakati wa raha mtu anafanya hivyo. Kwenye shida hamwiti, uongo. Shida hasa roho itakutoka pahala hivi, wimbi nje wimbi ndani, atawasahau kina Ali na kina Abdul Qadir wote, atamwita mwenye kustahiki hasa. Mwenyezi Mungu anasema wa idha massal insana, wakati inapomgusa mwanadamu dhurrun, dhara yoyote ile, daa rabbahu, humwita mola wake hasa aliye mlezi wake. Tena anamwita katika hali gani? Muniban ilaihi, hali ya kuwa ameelekea kwake kwa kila kitu, macho kama anamuomba, kama anamuona Mwenyezi Mungu kwa macho yake, moyo kamkabidhi Mwenyezi Mungu, masikio kampa Mwenyezi Mungu, kila kitu. Muniban ilaihi, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuelekea kwake. Wakati wa shida basi mtu anaomba na kama hiyo, muniban ilaihi. Lakini sasa falamma khawwalahu, lakini zama Mwenyezi Mungu anapompa neema, neema sasa minhu, itoka kwake Mwenyezi Mungu, nasiya ma kana yad'u ilaihi, mara mtu husahau ma kana yad'u, yale ambayo alikuwa akiyaomba, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, min qablu, hapo nyuma. Inapokuja neema tu, wakati wa raha, wakati wa kipato, ndio watu wanamwacha Mwenyezi Mungu na kuanza kuwaita wengine. Lakini wakati wa dhiki waliwaacha watu wote, waliacha masanamu wakati wa Mwenyezi Mungu. Hata baniani wakati ule dhiki hasa ikija, utamwona mjua nani wa kumuita hasa, nani wa kumuomba hasa, wote udharauliwa hao. Akabaki Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kuomba. Lakini wakati khawalahu ni'ma, Mwenyezi Mungu anapompa mtu neema, minhu, itoka kwake yeye, basi nasiya ma kana yad'u ilaihi, mja mara huyasahau yale aliyokuwa akiyaomba kwake yeye Mwenyezi Mungu, min qablu, hapo mwanzo. Wajaala lillahi andada, na mara utamuona anajaalia kwa Mwenyezi Mungu kuna idadi ya waungu chungu nzima. Hayo yote anafanya liudhilla an sabilihi, ili kupotea yeye na kuwapoteza wengine katika njia yake Mwenyezi Mungu. Qul, Muhammad, mwambie mtu aliyemwacha Mwenyezi Mungu akaomba vitu vingine. Qul, mwambie Tamattaa bikufrika qalila, umeshamwacha Mwenyezi Mungu unaomba vitu vingine, basi starehe hapa duniani kwa ukafiri wako muda mdogo tu, ngoja Mwenyezi Mungu atakuchukua siku moja, utaona. Qul, mwambie, tamattaa bikufrika qalila, wewe endelea na starehe yako hiyo kwa muda mfupi tu. Innaka min ashabi nari, wewe ni katika watu wa motoni. Kosa lako nini? Umeshirikisha, umekufuru, umemwacha Mwenyezi Mungu ukawaita watu wengine. Hili jambo ni kubwa sana. Lakini katika jambo ambalo limeonekana la upuuzi sana ni hilo la kumwita na kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Jambo ni kubwa sana, zito. Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo hatosamehe ni hilo, atasamehe makosa mengine kabisa, lakini sio kushirikishwa na chochote kile. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatosamehe kosa la kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, atasamehe mengine kwa mtakaye, lakini wa man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika ajue tu, faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Katika aya nyingine ikamalizia, wa man yushrik billah faqad iftara ithman adhima, amezusha dhambi iliyokuwa kubwa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema tena, wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ameharamisha kabisa Mwenyezi Mungu juu yake pepo kuingia abadan. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa man yushrik billah, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samaa, kama kwamba ameporomoka kutoka juu mbali kabisa. Fatakhtafuhu tayru, kamdonoa donoa ndege, au tahwi bihi rihu, au kamvurumisha upepo, fi makani sahihi, mpaka pahala palipokuwa mbali kabisa, haufiki mwili wake duniani. Mtu anaporuchuka juu huko kuna hewa itamchinja chinja, basi hiyo ndio amali zake zote zimepotea bure. Mwenyezi Mungu amemwambia hata kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemwambia walaqad uhiya ilaika, ewe Muhammad, tahadhari, kwa hakika pamefunuliwa maneno kwako wewe, wa ila alladhina min qablika, na kwa mitume wenzako waliotangulia kabla yako wewe. Kuna maneno kila mmoja nimemwambia, hata kama ni mitume yangu nimewaambia, la in ashrakta, kama utashirikisha mtume wangu na wewe vile vile, la yahbatanna amaluka, matokeo yake ni kwamba amali zako zitaporomoka zote, sitokuwa na haja nazo, ukimchanganyia na mwenzangu ukuniabudia mimi na yeye pamoja, au ukaniacha mimi ukamwabudia mwingine, basi la yahbatanna amaluka, zitaporomoka amali zako, wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika. Balillaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu peke yake muabudu, wa kun minashakirina, na uwe ni miongoni mwa wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa maneno na vitendo. Na katika kushukuru ni pale ulipojua nani kuabudiwa ukamwabudu peke yake, hapo ndio unashukuru sawa sawa. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala, kumwita namna anavyostahiki kuitwa Mwenyezi Mungu katika kutakwa haja yoyote yule atakayeitwa ni ushirikina. Unapokwenda kaburini au popote ulipo ukatumia maneno ya sayyidi aghithni, e bwana wangu niokoe mimi, katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ya sayyidi unsurni ala adui, ninusuru mimi dhidi ya adui yangu. Au nimekuja mbele yako mambo yameharibika, simama huko na hivi na hivi. Haya ndiyo mambo yale yale walioambiwa Makureishi washirikina kwamba nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Walikataa wakasema, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu moja kwa moja hawa, illa liyukaribuna ila Allah, isipokuwa tunawaomba watukurubishe karibu na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio ikawa ushirikina wenyewe, illa liyuqaribuna ila Allahi zulfa, na huo ndio ukawa ushirikina wenyewe. Si kama Makureshi wamtambue Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum, na wallahi kama utawauliza wao, man khalaqa samawati wal ardi, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, hata mkachuchama mkapiga magoti kwa masanamu haya, la yaqulunna Allahu, wallahi watakujibu Mwenyezi Mungu. Sasa ilikuwaje mkamwacha muumbaji na mkaabudia vilivyotengenezwa na mikono yenu? Katika Suratu Zumar Kwenye aya kuanzia nambari 11 mpaka nambari 17, Mwenyezi Mungu anasema Qul, Muhammad waambie, inni umirtu, hakika mimi nimeamrishwa na Mola wangu, an a'budu Allah, katika ibada ni muabudu Mwenyezi Mungu tu, na katika ibada yangu mukhlisan lahu din, nitakase niisafishe kwake yeye Mwenyezi Mungu tu, hiyo ibada niifanye kwa ajili yake yeye tu. Waambie mimi nimeamrishwa hivyo. Wa umirtu, na nikaamrishwa mimi, li an akuna awwala almuslimina, kwa kuwa ni mtume wa Mungu niwe ni muislamu wa mwanzo, wanaokuja nyuma yangu wanifuate mimi katika jambo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Qul, sema tena Muhammad kuwaambia, inni akhafu, nyinyi mwanitaka mimi nije niabudie masanamu kwa mwezi mmoja, na mtaabudia nyinyi Mungu wangu kwa muda wa mwaka mmoja. Ala, hakuna compromising katika mambo ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine, kul ya ayuha alkafiruna, sema kuambia enyi makafiri, la aabudu ma taabuduna, mimi sitaabudu maabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi hamtaabudia kweli yule ambaye ninamwabudia mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitakuja kweli kama nitakuja msimama hayumo katika moyo wangu sanamu, sitaabudia kweli nyinyi mnavyoabudia nyinyi. Wala antum aabiduna, wala nyinyi hamtaabudia kweli, mtakuwa mnanionyesha mimi tu, ma aabudu, mnamwabudia mimi. Kwa hakika iliyobakia, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Tusilazimishane tu. Kama umekaa pahala mwenyewe ndo akili yako imekwambia mgomba, mnazi, jiwe, kitu gani ndo Mungu wako, basi uingiliwe wewe, utafahamishwa tu. Kama akili yako inafanya kazi utaelekezwa tu. Watu wanawajibu kuelekeza. Umekataa basi, lakini na wewe usitumie nguvu kumlazimisha mtu kuacha ibada ya Mola wake akaja katika ibada ya ushirikina. Hapo itakuwa ugomvi mkubwa. Ndio vita vimekuja kwa sababu hilo, watu kulazimishwa waache Mwenyezi Mungu waende katika mambo ya ushirikina. Hapo ndo vita vikatokea. Waambie inni akhafu, mimi ninaogopa, in asaitu rabbi, kama nitamuasi Mola wangu nimwache yeye kumuomba, niombe vitu vingine, ninaogopa adhaba yaumin adhim, kuja kufikwa na adhabu ya siku kubwa. Qul Allah a'bud, waambie qul illaha a'bud, mimi Mwenyezi Mungu peke yake ndo nitamwabudu, mukhlisan lahu dini, kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu peke yake ibada yangu. Faabudu ma shi'tum, na nyinyi abuduni mpendavyo, min dunihi, kinyume na yeye. Qul, kisha wafahamishe Muhammad, innal khasirina, hakika waliokhasirika, alladhina khasiru anfusahum, ni wale waliozikhasiru nafsi zao, wa ahlihim, na watu wao. Maana katika ushirikina mtu akishakunywa katika moyo wake anamtaka na mpaka mwanawe na nani wake na nani wake kwenda katika ibada hiyo. Na hiyo ndo hasara kubwa, mtu kukhasirika yeye na watu wake. Innal khasirina, hakika waliokhasirika, alladhina khasiru anfusahum, ni wale walioziangamiza nafsi zao, wa ahlihim, na watu wao, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ala, tambueni, dhalika huwa alkhusran almubin, huko ndo kukhasirika kukubwa. Maana mtu atoshike yeye mwenyewe peke yake, atataka na mwanawe awe na hirizi, na nani wake ana hirizi, alalie hirizi, alimradi kila kitu ilikuwa hakuna Mwenyezi Mungu, bali kuna vitu vidogo vidogo vinaweza vikafanya kazi, na Mwenyezi Mungu anaweka pembeni kabisa. Anataka mtu yeye na wanawe wote wao washirikina. Na ala, tambueni, dhalika huwa alkhusran almubin, huko ndo kuhasirika kukubwa zaidi. Lahum min fawqihim dulalun, khasara yenyewe ni kwamba watakuwa juu yao na vivuli, minan nari, vya moto. Moto utafanya kivuli wafunike. Wa min tahtihim dulalun, juu kumetanda moto na chini yao vile vile vivuli vya moto. Dhalika, adhabu hiyo, yukhawifu Allahu bihi ibadahu, anawahofisha kwa adhabu hiyo Mwenyezi Mungu waja wake. Ya ibadi, enyi waja wangu, fattakuni, niogopeni, msije mkaniabudia mwingine ibada yangu mimi, au mkanichanganyia ibada ikawa mimi nina wenzangu. Ya ibadi fattakuni, enyi waja niogopeni.
Walladhina jitanabu taghuta, aya ya 17 katika sura hiyo Zumari, Mwenyezi Mungu anamalizia kusema walladhina jitanabu taghuta, na wale waliojitenga na mashetani. Maana ibada zote hizi za makaburi, kuwaita watu, shetani ndio alifanya kazi hiyo. Wahyi wake kaupenyeza kwenye akili, ananong'ona, maanake shetani ananong'ona kwenye masikio ya mtu, kunong'ona ambako kuna kwenda kutulia mpaka kwenye damu yake mtu, mpaka kwenye moyo wake mtu, mpaka anaona kwamba sasa barabara, hivi ndo ndivyo hasa, hivi ndo ndivyo hasa. Anajaribu kunong'ona naye shetani mtu mpaka anakubalika. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, na viumbe wamesadikisha, amesadikisha Ibilisi dhana yake kwamba viumbe akinong'ona nao watamfuata. Fattabauhu, basi kweli kabisa wamemfuata. Illa fariqan min almu'minin, isipokuwa kikundi kidogo sana cha waumini. Wama kana lahu alaihim min sultanin, tena wamemfuata hali ya kuwa hana dola, hana nguvu, hana utawala, hana nguvu yote, hana silaha. Wama kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama, isipokuwa sisi tumefanya mtihani huo tupate kuwatambulisha watu wajuane. Man yattabi'u rasula, ni nani atakayefuata mtume? Mimman huwa minha fi shakkin, miongoni mwa wale ambao katika jambo hilo wamo katika shaka kubwa. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na Mola wako ndiye yeye hasa juu ya kila kitu mwenye kuhifadhi, sio majiti, sio makaburi, sio masanamu, ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mambo hayo. Walladhina jitanabu taghuta an yaabuduha, na wale waliojitenga na mashetani kuyaabudia, basi wa anabu ila Allahi, badili yake wakaelekea kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, wao watapata bishara njema. Fabashir ibadi, basi wabashirie Muhammad waja wangu hao kwamba ninawapenda na wataona natija yake vile vile. Hayo ni baadhi tu katika Qur'ani, bali Qur'ani nzima ndio imejaa habari hiyo. Qur'ani nzima, ugomvi wote Mwenyezi Mungu baina yake na viumbe wake ni katika jambo la kuabudiwa mwingine, ni katika jambo la kuitwa mwingine, ni katika jambo la kuomba mwingine zaidi yake yeye. Ugomvi wote kwenye Qur'ani nzima ni huo. Hizo ni baadhi ya aya tu. Na vile vile kauluhu sallallahu alayhi wasallam, tamko lake bwana mtume aliposema ta'arraf ila Allah fi rakhah, mtambue Mwenyezi Mungu na mapema katika wakati wa raha, yaarifka fi shida, na atakutambua na wewe pia katika shida vile vile. Idha saalta, utakapoomba haja yako, fasalillaha, muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Wa idha sta'anta, na utapotaka msaada ewe mja, fasta'in billah, utake msaada huko Mwenyezi Mungu peke yake. Wa'lam, na ninapenda ufahamu, anna al-umma, ya kwamba umma wowote ule, lau ijtamaat, laiti kama ulikusanyika, ala an yanfa'uka, juu ya kwamba ukupatie manfaa wewe, lam yanfa'uka, haukuweza toka zamani kukunufaisha, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu laka, ameshaliandika Mwenyezi Mungu ulipate. Walau ijtama'u, na kama kuna kikundi cha watu wamekusanyika, ala an yadurruka, juu ya kwamba kudhuru wewe, lan yadurruka, hawataweza kukudhuru. Mwenyezi Mungu anakataa. Illa bishai'in, labda kuna jambo ambalo qad katabahu Allahu alayka, Mwenyezi Mungu ameliandika juu yako likufike. Rufi'atil aqlamu, rufi'atil qalam, kalamu imenyanyuliwa, wajaffati suhufu, na sahifa zimeshakauka zilizoandikwa. Unapita kwenye makdari ya Mwenyezi Mungu bure, unajidanganya kuchukua majani, karara na nini na nini, kuwafanya ni waungu. Hiyo ni katika shirki na Mwenyezi Mungu haikubali. Na katika sura maalum Al-Ikhlasi, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, qul, sim Muhammadi, wafahamishe watu mimi nani, waambie huwa Allahu, huyo Mwenyezi Mungu Allah, ahadun, ni mmoja peke yake, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye wa kukusudiwa na haja ya viumbe, lam yalid, yeye hakuzaa kama atamshughulikia mwanawe zaidi, wala yulad, wala hakuzaliwa kwamba ana wazee wake itabidi mwanzo aangalie wao. Waja wote ni wake yeye, kila kiumbe ni kiumbe chake. Lam yalid walam yulad, tena isitoshe walam yakun lahu, na wala hakuwahi kutokezea huko nyuma kufuwan, wa kufanana naye, ahadun, hata mmoja. Sikwambii sasa hivi tena, huko kulikokuwa na kiza, hakuna ardhi, hakuna mbingu, hakuna jua, hakuna mwezi, hakuna chochote, hakutokezea ambaye alifanana naye. Sikwambii tena sasa hivi, hawezi kabisa kutokezea. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Hiyo ni sura Al-Ikhlasi.
Kwa hivyo jambo hili la kuwaita binadamu kama wako hai au wamekufa na wawe hata mitume ni katika shirki kubwa, na umekuwa ni mchezo mkubwa na watu hawakubali. Nukta nambari 205, i'tiqadu ni kuitakidi watu anna almayita, ya kwamba maiti yatasarrafu fil umuri, anafanya katika mambo. Yatasarrafu kwa maana anaendesha. Maiti ana uwezo kuendesha mambo, kugawa, kuzuia, kutoa. Yatasarrafu fil umuri, wanaitakidi baadhi ya watu kuwa maiti anao uwezo wa kutasarrafu katika mambo duna Allahi taala, bila ya kuingilia kati Mwenyezi Mungu mtukufu. Ama hii kwa hakika ni shirki kubwa zaidi, kuitakidi mtu kwamba maiti kwamba anaweza kafanya mambo na Mwenyezi Mungu akamweka kando, ikawa ndo ibada kubwa zaidi ya ibada ya kuabudia waliokufa. Uzushi huo kwa hakika umetajwa kwenye kitabu As-Sunan kwenye sahifa 118. Kwa hakika imetajwa kuwa ni jambo lilozuliwa hilo. Albani ameliona hilo kwenye kitabu hicho. Unakwenda kuitakidi mtu aliyekushakufa kwamba anaweza kayafanya mambo bado bila ya Mwenyezi Mungu kuingia. Asingekoshwa, angekoga mwenyewe. Ni kwamba hana uwezo hata kukoga mwili wake huyo maiti, wachilia mbali kutengeneza haja mbalimbali. Wasinge kusanyana watu alipofungwa mtu macho na mpumzi zikawa zimekwisha, akawa nani atakubali kukogesha? Afikiri wewe, watu wauchezee mwili wake kama shilingi, nageuza kulia kushoto, birua mgongoni, birua mara nguo imekaa upande kidogo, vuta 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 na kauchi mtu. Nani angekubali kukoshwa? Nafikiri ni kwamba hana uwezo tena. Watu wanaugeuza mwili wake huku na huku na huku, wanamstanjisha, wanampangusa, wanamtawazisha, wanahakikisha hana uchafu tena, wanatizama vitambaa vyao kama hamna najisi iliyobakia. Maana yake nini? Maana yake binadamu ni mnyonge, kafika pahala pagumu, pahala ambapo anafanyiwa mambo kama yale, na mwenyewe pengine alipokuwa hai hakuwahi hata mtu mmoja kumchezea kama hivyo, na alikuwa hakubali. Lakini sasa ufalme wa Mwenyezi Mungu umemfanya awe laini, kakubali sasa kila achofanyiwa maridhia. Asingekubali mtu kuzongoroshwa katika sanda ile iliyokuwa haina mshono wowote, shungi limefungwa kichwani na shungi miguuni. Asingekubali kufungwa vile mtu kama peremende, namna inavyosokotwa juu na chini. Asingekubali kama vile. Ni kwa sababu hana uwezo tena. Kwa hakika vipi anakubalika na anapewa uwezo maiti mambo ambayo ni ya Mwenyezi Mungu awafanye yeye, na watu wanawaita maiti bwana, adiriki nini diriki. Huo ni uzushi uliotajwa kwenye kitabu As-Sunani. Vile vile katika nukta nambari 206, al-wuqufu inda al-qabri ni kufanya itikafu kwenye kaburi badala ya nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini. Itikafu ni ibada ambayo mtu anaweza kufanya msikitini tu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Watu wamegeuza, wanaipeleka wapi? Makaburini. Al-wuqufu inda al-qabri ni kukaa itikafu kwenye kaburi, walmujawarati indahu, na kukaa jirani na maiti yule, asiwe peke yake, manake awe karibu naye sana pale pembeni pale. Uzushi huu vile vile umeelezwa katika kitabu Al-Iqtidau sahifa 183 na 210 vile vile. Nukta nambari 207 tutaimalizia kwanza kwa leo pahala hapo, yaliyobakia inshallah katika darasa itakayofuatia siku nyingine. Nukta nyingine 207, al-khuruju min ziyarati al-maqabir, ni itikadi ya kutoka kwenye kuzuru makaburi. Kuzuru makaburi ni sunna, lakini kitakiwacho kufanywa pale ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kuwaombea maiti wale na kuwatolea salamu na kuwaombea wao, Mwenyezi Mungu awasamehe, awaondolee adhabu za kaburi, awaondolee adhabu za deni, awaondolee, alimradi ni kuwaombea wao. Sasa kuna itikadi ya kutoka min ziyarati almakabir, kutoka kwenye kuzuru makaburi, allati yuadhimunaha, makaburi special, lakini sio yoyote tu, ambayo wanayatukuza, makaburi ya mabwana wao fulani fulani. Kutoka kwake wanatoka ala alqahqara, juu ya kutegemea kinyume nyume, wanatoka kwa visigino kinyume nyume.
Kwa kuogopa kwamba wataudhi, kuwaudhi mabwana pale kama watawapa migongo, basi wanatoka kinyume nyume. Hata msikitini ndio namna kama hiyo. Ili ingelikuwa kuna woga namna kama hiyo, basi angalau msikitini mtu akanaogopa kugeuza mgongo, akiwa mgongo kibla kwa mfano vile, ingekuwa mtu anaelekea labda na hapafai, lakini labda kwenye akili ingekuwa inaelekea msikitini, lakini hata msikitini afanye hivyo. Lakini makaburini anatoka tu kinyume nyume, anaogopa kuvunja heshima. Akimpa mgongo kaburi atakuwa kamvunjia heshima, na kwa hivyo atoka polepole kinyume nyume mpaka hakikishe kwamba kalimaliza eneo la kaburi, hapo tando atageuka ende zake pengine. Lakini kutoka pale kwenye ziara makaburi kinyume nyume. Uzushi huu umetajwa kwenye kitabu Al-Madkhal kwenye juzuu ya 4 sahifa nambari 238.